Mheshimiwa Kingu kupitia interview alizofanya imefikia hatua anakashifu mamlaka ikiwemo TFF kwa kuwaita wana mambo ya kipumbavu. Jamani, mambo ya kipumbavu, kipumbavu ipo kwenye kitenzi, imetokana na neno pumbavu. Pumbavu ni mtu asiyejielewa, pumbavu ni mtu asiyejifahamu. Sisi kama wadau wa mpira, sisi kama wadau wa soka, jambo hilo limetuumiza pakubwa. Nadhani watu wengi mnanifahamu. Mimi sio shabiki wa zamani. Nadhani katika historia ambayo nimeipata na nimeiona ni historia ya uongozi wa TFF. Nimemwona Jamali Malinzi, nimemwona Wallace Karia. Ni miongoni mwa maraisi ambao wamefanya makubwa mpira wetu, lakini Wallace Karia ni miongoni mwa rais aliyefanya makubwa zaidi. Wallace Karia pamoja na management yake, I mean uongozi aliokuwa nao wajumbe, amefanya mambo mengi ambayo yamepeleka mbele soka letu la Tanzania. Hakuna asiyefahamu jitihada za Wallace Karia kwenye kufikisha mpira wa Tanzania hapa ulipofika. This time ligi yetu tunazungumza iko nafasi ya 4 barani Afrika. Wallace Karia ameitoa hii ligi mavumbini, na Wallace Karia hafanyi kazi peke yake. Ana wajumbe, ana bodi ya ligi, wanashirikiana kwa pamoja.